Ndugu mtazamaji wa Itilima DC Channel, leo tupo Ikungulipu na tutakuangazia jitihada zinazofanywa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika kuhakikisha wanatoa huduma za afya stahiki pamoja na kutoa elimu ya afya mama na mtoto pamoja na elimu ya afya ya uzazi. Tupo na mhudumu wa afya Bwana Samson Samuel anayetekeleza mradi wa ustawi wa mwanamke katika zahanati ya Ikungulipu wilayani Itilima chini ya taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation pamoja na Amref kwa ufadhili wa Irish Aid.
Kwa majina ninaitwa Samsoni Samuel Busiga, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii katika kijiji hiki cha Ikungulipu. Kijiji hiki kina vitongoji 10. Sasa leo tuko kwenye kitongoji cha Ngorongoro, na kwenye kitongoji hiki cha Ngorongoro tupo kwenye familia ya Mzee Ndongo Mfata. Kwenye familia hii ya Mzee Ndongo Mfata kuna mtoto ambaye tulimuibua kupitia huduma za mkoba. Alikuja kwenye huduma ya chanjo pamoja na kupima uzito. Huyu mtoto alikuwa na umri wa miezi 9, ilikuwa mwaka 2018 mwezi wa 11. Baada ya kumuibua huyu mtoto tulimpima uzito kulingana na umri wake, tuliona ni kilo 4.6. Kwa baada ya hapo tukawa tumempima MUAC, yani hali ya lishe. Baada ya kumpima hali ya lishe tulimwona yuko kwenye hali ya utapiamlo mkali. Baada ya hapo nilikuja nyumbani tukaongea na mam na bibi wa mtoto. Baada ya hapo tulikubaliana wote twende kwenye kituo cha huduma. Tulienda Luguru zahanati. Baada ya kutoka pale Luguru zahanati, huyu mtoto alipewa chakula lishe. Chakula lishe kile aliendelea kukitumia, lakini mimi pia niliendelea kuifuatilia hii familia kwa ajili ya elimu ya chakula cha nyongeza, uji pamoja na chakula kingine kwa ajili ya kumsaidia mtoto kuendelea kuongeza uzito pamoja na kuimarisha afya yake. Kwa hiyo nimekuwa nikimfuatilia katika kipindi hicho chote cha miaka 3 mpaka leo hii. Huyu mtoto sasa hivi ana hali nzuri, sasa hivi anaweza kuongea, anatembea na anakimbia, na alikuwa hawezi kunywa uji yeye peke yake. Kwa sasa hivi anashika kikombe anakunywa, yani yuko vizuri kabisa, anaendelea vizuri.
Jamii ipatapo huduma stahiki, kushukuru ni ustaarabu wa kawaida ambao upo toka enzi na enzi. Na katika kudhihirisha hilo, Bi Christina Samuel ambaye ni mzazi wa mtoto Felista Zumbi ambaye aliibuliwa na mtoa huduma wetu kwa matatizo ya utapiamlo alikuwa na haya machache ya kusema.
Wakamwona mtoto huyu hali hairidhishi, ndio wakanifuatilia, tukaja naye hapa nyumbani, tukaenda kwenye tulikuwa tunatakiwa tukaenda Somanda, lakini kwa Mwenyezi Mungu katusaidia tukakomea Luguru hapo. Tukafika hapo, nikahudumiwa, nikapewa lishe, nikamwendelea mwanangu. Hali yake mwanangu akawa na hali nzuri mpaka leo hii. Namshukuru mimi Mungu. Saizi kaongea, katembea, kakimbia.
Bwana Samson Samuel hakuishia hapo katika harakati za kuisaidia jamii yake ya Wanaikungulipu kupitia wadau wa Benjamin Mkapa Foundation na Amref kwa ufadhili wa Irish Aid. Bwana Samson aliweza kumuibua mtoto wa Mama Monica Masunga ambaye alikuwa na ulemavu wa viungo na kumwezesha kupata baiskeli ama kiti mwendo ili kurahisisha maisha yake.
Mimi kwa jina naitwa Monica Masunga Sabila.
Ndio.
Nina mtoto mlemavu ambaye anaitwa Nkwimba Kanuda Ndodile.
Anaitwa nani mtoto wako? Ndio.
Amefadhiliwa akapewa baisikeli. Mara ya kwanza kabla hajapewa baisikeli nilikuwa nahangaika sana. Alikuwa hajiwezi kukaa. Sasa hivi amepata maendeleo, ameanza kukaa na ninapata nafasi ya kwenda kazini. Zamani nilikuwa siwezi kwenda kazini, lakini sasa hivi natoka hata kwenye vibarua naweza.
Binti yako ana miaka mingapi?
Miaka 5.
Alivyosema mama yake na mtoto, kwa kweli saa hizi tunashukuru hali ya mtoto inaendelea vizuri. Alikuwa hawezi kunyosha shingo, sasa hivi ananyosha shingo, anakaa na miguu inanyoka, kulingana na kwamba sasa hivi anakaa kwenye hiki kiti mwendo. Kwa hivyo hali ya mtoto inaendelea vizuri na mama anapata nafasi ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama, tunamshauri tu aendelee kuendelea kumweka kwenye hiki kiti mwendo ili mtoto aendelee kukifurahia na kukizoea.
Ndugu Samson Zinze ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Ikungulipu, alikuwa na haya ya kusema.
Na wahudumu wa afya ngazi ya jamii 10 na mmojawapo akiwa anadhaminiwa na shirika la Mkapa Foundation. Kwa pamoja wahudumu hawa wametusaidia sana kwenye zahanati yetu ya Ikungulipu na hasa kuhudumia jamii, kuibua baadhi ya viashiria katika zahanati yetu ya Ikungulipu. Cha kwanza ikiwa ni kuhakikisha kwamba wamama wajawazito wanaanza kliniki mapema, hasa wakiwa na mimba yenye umri wa yenye umri wa chini ya wiki 12. Katika hilo tumefanikiwa, maana tulianza tukiwa hatuna kabisa mzazi anajifungulia zahanati, wengi walijifungulia mtaani, lakini baada ya kuwa uhamasishaji umefanyika kwa kutumia hawa wahudumu wa afya na hasa anayedhaminiwa na Mkapa Foundation, kwa kweli kazi ilifanyika kubwa na hatimaye tulifanikiwa kuwapata wamama ambao wanaanza kliniki ya wajawazito wakiwa na mimba zenye umri wa chini ya wiki 12. Lakini pia tumeimprove sana kwenye swala la chanjo, ambapo mwanzoni tulikuwa hatuna huduma ya chanjo. Kwa uhamasishaji uliofanyika tukajikuta tumepata watoto wengi sana chini ya miaka 5 ambao walikuwa hawajapata chanjo zao. Tukafanya kampeni mbalimbali kwa kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, tukafanikiwa na tumetimiza lengo, na hasa chanjo ya penta ya tatu ambayo sisi kwetu ni kipimo kikubwa sana kwa mtoto kupata chanjo zake mapema kulingana na umri na muda alionao. Nyongeza ya hapo ni uzazi salama. Katika uzazi salama, kuanzia tulipofungua zahanati tulianza na wazazi watano mwezi wa tatu mwaka jana, mwaka 2020, lakini mpaka sasa tuna wazazi wastani wa vizazi 40 kwa kila mwezi, kitu ambacho hatukukitegemea, na hii imetokana na uhamasishaji wa wahudumu wetu katika jamii. Lakini pia wahudumu hawa wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatoa rufaa kutoka kijijini, hasa wanapogundua kwamba kuna watoto wenye uhitaji, kuna watu wazima wenye uhitaji, wenye matatizo ya kiafya, wanatuandikia referrals, zinatufikia, wagonjwa wanatufikia, tunawapa huduma na hatimaye tuna improve, tunaendeleza au tunazifanya huduma za afya kuwa stahimilivu na kuwa zenye kuweza kufikika wakati wote kwa kuwatumia wahudumu wetu wa afya. Jambo kubwa na muhimu ambalo wahudumu wa afya kwa kweli wamesaidia jamii ya Ikungulipu ni swala la uhamasishaji wa jamii kujiunga na mfuko wa afya wa bima ya afya ya jamii ulioboreshwa, ICHF iliyoboreshwa. Tulianza tukiwa hatuna hata mwananchi hata mmoja, kaya hata moja ambao ilikuwa imejiandikisha katika mfuko huu wa bima ya afya ulioboreshwa. Lakini baada ya uhamasishaji uliofanywa na wahudumu wa afya kwa kushirikiana na watoa huduma wa zahanati, kwa kweli tumefanikiwa sana. Mpaka sasa tuna kaya zaidi ya 25 ambazo zimejiunga na mfuko wa afya wa bima ya afya ya jamii ulioboreshwa, yani ICHF iliyoboreshwa. Sambamba na hilo, tunaendelea mpaka sasa na hata siku zijazo kuendelea kufanya uhamasishaji, yani health promotion kwenye jamii yetu husika, bila kuchagua, bila kubagua kitongoji wala mwananchi awaye yote. Kila mwananchi ana haki ya kufikiwa na uhamasishaji, kila mwananchi ana haki ya kuelimishwa, kila mwananchi ana haki ya kukingwa dhidi ya magonjwa ya ambukizo. Lakini cha zaidi, tunapambana wimbi la nne la ugonjwa wa corona ambao bila kutumia huduma wa afya hatuwezi kufanikiwa, lakini kwa kutumia huduma wao wa afya tumehamasisha na tunaanza uchanjaji na hatimaye tumefanikiwa sana kuchanja. Tumeshachanja zaidi ya watu 200, lakini pia tumefanikiwa sana kwenda kuifanya jamii ielewe nini umuhimu wa chanjo na nini measures zitumike kuepusha ugonjwa wa corona.
Naye mtendaji wa kijiji cha Ikungulipu Bwana Masunga Zabroni Masanja alikuwa na haya ya kusema.
Samsoni kama mhudumu wetu wa afya wa kijiji. Ndugu huyu ana mchango mkubwa sana katika kuielimisha jamii katika masuala mbalimbali ya usuyo afya. Tunajua uwepo wake na umuhimu wake kijijini. Kwanza, elimu aliyokuwa nayo inasaidia jamii katika masuala mbalimbali ambayo yanahusu ustawi wa mtoto na jamii kwa ujumla. Yeye anashughulika na masuala ya uelimishaji, lakini pia anahamasisha juu ya lishe kwa jamii nzima ya kijiji cha Ikungulipu. Kwa hiyo yeye yupo hapa kushirikiana na serikali katika masuala hayo ambayo yanahusu afya.
Kwa kuhitimisha, mratibu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ndugu Joseph Mbiduka alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na wahudumu hao.
Halmashauri ya Wilaya Itilima ina mradi wa ustawi wa mwanamke ambao unalenga kuboresha huduma za afya ya mama, baba na mtoto. Kwa halmashauri ya wilaya Itilima ina vituo 37 vya kutolea huduma za afya. Na katika halmashauri yetu ya wilaya Itilima kwenye ngazi ya jamii tuna watu tunaita wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wao wanatusaidia kuweza kulinki kutoka kwenye jamii kwenda kwenye vituo. Mafanikio katika mradi wa ustawi wa mwanamke, tumepata mafanikio makubwa kwa kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kuweza kuibua wakina mama wajawazito ambao wapo manyumbani, ambao walikuwa wanajifungulia nyumbani ila kwa sasa wanajifungulia kwenye vituo vya afya. Ukitoka miaka ya nyuma, kina mama walikuwa wengi wanajifungulia nyumbani, ila sasa wakina mama Wameelewa kupitia wahudumu wa afya wanaojifungulia kwenye vituo vya huduma. Faida nyingine ambayo tumeipata kutokana na mradi huu, hapo mwanzo kabisa jamii ya huku Usukumani ilikuwa haina uelewa wa kuanza kliniki mapema, yaani ile kwamba mimba ya kuanzia wiki 12 kurudi nyuma walikuwa hawajui kabisa. Walikuwa wao kama wao wanajikita mpaka mimba ifike miezi 7 ndio wanaanza kliniki. Ila kwa kupitia mradi huu kwa kutumia wahudumu wa afya wameweza kutusaidia kuweza kuwa link hawa kina mama wajawazito kwenda kwenye vituo vya huduma. Faida nyingine ambayo tumeipata kutokana na huu mradi kuhusu masuala ya mfuko wa afya ya jamii ICHF iliyoboreshwa, imekuwa ikipanda kila mwezi baada elimu kutolewa kaya tukaya kwa hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Kuhusiana na masuala ya nili ya uviko.
Na hilo nalo limetusaidia sisi katika halmashauri yetu ya Itilima kwa kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kutoa elimu kule, uelewa wa jamii kupata chanjo ya uviko imekuwa ni kubwa, mwamko umekuwa mkubwa. Hapo mwanzo kabisa kwanza walikuwa hawataki kabisa kuweza kupata chanjo ya uviko, ila saizi baada ya kupata elimu watu wanajitoa wenyewe kwa hiari yao na kwenda kupata chanjo ya uviko.
Wahudumu wa afya ngazi ya jamii wamekuwa ni nguzo muhimu katika utoaji wa huduma za afya. Kutokana na hilo, halmashauri ya wilaya Itilima ina kila sababu ya kushukuru wadau wote na asasi mbalimbali zinazotuunga mkono katika sekta hii ya afya, hususan Benjamin Mkapa Foundation, Amref Tanzania. Hakika mmedhihirisha kwa vitendo kuhakikisha afya za ndugu zetu zinaimarika.